Jeshi la Israel limesema kuwa limeongeza nguvu kwenye vikosi vyake vilivyo na silaha kali huko Lebanon, pamoja na kutupiwa makombora zaidi ya 200 na majeshi ya Iran usiku wa jana. Ikiwa tayari inapambana na Hamas huko Gaza, Israel imezidisha uwepo wake kusini mwa Lebanon katika mzozo wake wa Hezbollah siku moja baada ya kushambuliwa na Iran, na hivyo kuzua hofu kwamba eneo linalozalisha mafuta la Mashariki ya Kati linaweza kugubikwa na mzozo mkubwa zaidi. Kwa mujibu wa Iran, wamesema kuwa shambulio hilo ni shambulio kubwa zaidi kuwahi kutokea huko Israel, wakijitapa kutopata madhara yoyote kutokana na teknolojia yao ya Iron Dome kuwasaidia kutekeleza makombora hayo. Pamoja na hayo, Israel imeapa kutolipa kisasi. Jeshi la Israel limesema kuwa halina mpango wa kuvamia miji mikubwa kama Beirut na mingine, bali uvamizi umelenga zaidi kuharibu miundombinu iliyopo mipakani mwa kusini mwa Lebanon. Takriban ya watu 1900 wameuawa na zaidi ya 9,000 wamejeruhiwa nchini Lebanon katika kipindi cha mwaka mmoja, huku zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kuyahama makazi yao. Hii ni Global TV na mimi ni Lulu Mpalanzi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.